Kipindi cha leo ni Afya ya Kitaa, kipindi kinachozungumzia mada mbalimbali pamoja na maswali yanayotoka mtaani, ni namna gani ya kutunza afya. Karibu sana studioni, niko na Dr. Boaz pamoja na Esther Apollo. Swali la kwanza, Dr. Boaz, kuna watu mtaani wanauliza kwamba ninaogopa kupunguza mwili kwa sababu mimi ni mnene sana, kwa hiyo nikipunguza mwili labda nitatepeta, kwamba unakuta mtu amejaa mkono hivi, anaogopa akipunguza mwili nyama zile zitakuwa kama mtepeto fulani, kama chapati hivi. Kuna ukweli hapo, dokta?
Yaani kilichopo ni kwamba watu wengi wanashinda kuelewa ya kwamba mtu mpaka akafikia kilo 120 hakunenepa ndani ya usiku mmoja. Alinenepa taratibu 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 mpaka akafika katika hizo kilo alizonazo sasa. Na njia nzuri ya kutaka kubomoa mwili wake, anatakiwa achague njia ambayo atabomoka taratibu taratibu taratibu. Iko hivi. Katika programu yangu ya sayansi ya mapishi, mtu anapokuwa anapungua, anapungua kwa njia ya ngazi kwa ngazi, yani stepwise weight loss pattern. Yani hapungui kwa slope kali, anapungua taratibu taratibu. Ninamaanisha nini? Namaanisha ni kwamba atakapoanza program atashangaa anapungua kama kilo 7 ndani ya wiki 2. Baadaye atastaki kama wiki nzima au wiki 2 tena bila kupungua kabisa. Baadaye tena ndo anapungua labda kilo 4. Atastaki tena anapungua tena, atastaki tena anapungua tena. Kwa nini inafanya hivyo? Program inafanya hivyo kwa sababu baada ya kutoa zile kilo 7 kunatakiwa kutokee tena na mgawanyo mpya wa mafuta. Umenielewa? Lile pengo lililoachwa, ngozi irudi vizuri. Kwa hiyo kunatokea na redistribution of fat baada ya kuwa umepunguza zile kilo 7. Kwa hiyo mtu anayetepeta ni yule ambaye anafanya njia ya kupunguza uzito ile ya mabavu, ile ya mauaji. Ushawahi kusikia diet za mauaji diet?
Ndo zinakuwaje hizo?
Zile diet za kujinyima za kushindia supu ya cabbage. Diet za kujinyima za kushindia ndizi moja. Diet za kujinyima za kushindia yai moja. Ndio maana leo hii watu wengi wanaogopa kupunguza uzito kwa sababu anaona diet ni kujinyima. Kumbe diet unaweza ukala vizuri na bado ukapungua uzito na ukapona magonjwa. Kwa hiyo hata kama mtu ana uzito mkubwa kiasi gani, anaweza akapungua bila kutepeta kupindukia, kwa sababu atatakiwa kwanza akutane na daktari, amwekee mpango mkakati, anatakiwa kupungua kwa spidi gani. Na kila anapopungua kuna namna ambavyo daktari anatakiwa asimamishe zoezi ili mgonjwa aweze kufanya mgawanyo mpya wa mafuta kwenye mwili wake ili mwili usiweze kutepeta sana. Sasa wengi huwa wanaona ya kwamba akiona ya kwamba ana uzito labda kilo 150, alafu anafanya diet ya kupunguza uzito. Kwa hiyo anakuwa anajihami kwenda mazoezini kuhangaika na dumbbell kuweza kukaza mikono. Anapoteza muda. Kitu cha kwanza anatakiwa apangilie sahani. Iko hivi, mtu anatakiwa apunguze uzito huku anajenga misuli. Kujenga misuli maana yake namaanisha nini? Anatakiwa apunguze uzito huku anafanya muscle gain. Na ili iweze kutokea hivyo lazima tuende kwenye sahani. Lazima tuende kwenye sahani. Matokeo yake sasa mtu anayebeba chuma huku anafanya mazoezi hataona mabadiliko kwenye mzani, kwa sababu chuma kinaongeza uzito wa misuli. Unaongeza lean mass kupitia chuma. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kufocus kwenye kupunguza mwili kwa kuzingatia mpangilio sahihi wa chakula. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameshawahi kumuona rafiki yake amepungua uzito akalegea nyama, ni yule ambaye hakupangiwa mpangilio mzuri wa lishe na daktari. Lakini kama umepangiwa vizuri, unakula vizuri kwa utaratibu, utapungua vizuri. Mimi nina watu ambao wamepungua mpaka kilo 80, kilo 90 na hawajatepeta. Huwezi ukamuona hivi ukasema ha, wewe ndio umepunguza nusu ya mwili wako. Lakini anaonekana amependeza tu, yuko vizuri. Kwa hiyo mwili huwa uko hivyo. Kwa ndio maana huwa tunafanya hivi, tuna meal plans kama 4 au 5. Meal plans ya 5 ni meal plan ambayo huyu mtu anafika kwenye maintenance.
Kwa hiyo tunamrudisha sasa, tunamwambia sasa hivi umebomoa mwili. Sasa hivi sasa tuanze kufanya ukarabati wa gofu lililoachwa. Hapo ndipo mtu anakaza mwili wake vizuri, anarudi kama ambavyo hakuwa na uzito mkubwa.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa kupitia tu sahani mtu kama ana kilo labda 160 akapungua kilo zake mpaka labda 70 na kitu bila mwili wake kutepeta.
Ndiyo, inategemea na mpangilio wa chakula kama nilivyosema. Ndio maana sisi tuna ngazi 4 ambazo zinatakiwa mtu azipitie ili aweze kupungua uzito kama ana kilo nyingi sana. Alafu ngazi ya 5 ni ngazi sasa ya kujaza misuli. Ndio ngazi ambayo tunaanza kumpangia aina gani ya mazoezi anatakiwa kufanya ili aweze kufikia malengo yake ya kuwa na skin tone nzuri kama alivyokuwa kipindi kile mdogo wakati alivyokuwa anakuwa.
Kwa hiyo ina maana kwamba mtu ambaye anahitaji kupunguza uzito akitumia hizo meals plans ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya 5, ina maana kwamba kila ngazi moja inamdedicate yeye labda ale vyakula gani, afanye vitu gani kwa muda gani, kila ngazi, kila ngazi mpaka mwili wake unapungua kabisa.
Ndiyo maana yake. Hicho ndicho nilichokuwa nadhamiria, kwa sababu ukianza kuchanganya madesa, wewe uko kwenye ngazi ya kwanza ya kuchoma mafuta una kilo 140, hapo hapo unahangaika na vyuma mazoezini, hapo ni kama vile unapoteza muda. Inatakiwa urudi kwenye sahani. Kwa hiyo watu wote ambao wanapunguza uzito kwa kujinyima, kupindukia bila kufuata utaalamu wa daktari, matokeo yake ndio hivyo, wanakuwa na hofu ya kutepeta kama rafiki yake alivyotepeta. Lakini kiuhalisia kila vizuri katika mpangilio mzuri hawezi kutepeta.
Sawa. Na swali jingine kutoka mtaani, watu wanauliza kwamba mimi nafanya mazoezi muda mrefu, nakimbia labda kilomita 7, lakini katika miezi 6 nilikuwa na kilo labda 120, katika miezi 6 nimepunguza kilo 2. Kwa hiyo ina maana anauliza, je, anaweza akafanya mazoezi kwa muda mrefu bila kupunguza kilo zake? Shida inakuwa ni nini?
Nadhani shida kubwa, watu wengi wana mtazamo hasi. Mtazamo wao hasi ni kwa sababu wanaamini ya kwamba unene ni ulafi, unene ni uvivu wa kutumikisha mwili. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba wanaongeza kasi ya kutumikisha mwili kama mazoezi magumu. Lakini hata kama ukivuja jasho la damu la mazoezi, kama hauzingatii ubora wa chakula ambacho unakula ni kazi bure. Kwa watu wengi wa namna hiyo ambao hawapungui ni wale ambao akitoka mazoezini anapita kwenye matunda anaenda kufukia nanasi zima. Anatoka mazoezini anaenda kufukia juisi ya embe, anasema hii ni juisi natural, hainenepeshi. Mwili wa binadamu haujui kutofautisha hii ni sukari asili au ni sukari ya kiwandani. Sukari ni sukari. Mtu anapokunywa juisi za kawaida za asili na yule anayekunywa juisi ya kiwandani na anayekunywa soda hawatofautiani sana katika swala la kunenepesha. Wote wako katika mstari sawa.
Wote wameingiza sukari mwilini.
Wote wameingiza sukari, kwa sababu tunachoangalia kwenye swala zima la kupunguza mwili ni wingi wa sukari unaoingiza mwilini kwa mgubuo. Kitu kingine ni kwamba mtu wa namna hiyo hawezi kupungua vizuri kwa sababu anapofika nyumbani anakula ugali mlima, wali mlima. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba hauwezi kupungua uzito kama hauzingatii ambacho unakula. Wengi ambao hawapungui ni wale ambao wanafanya mazoezi ya nguvu, lakini akirudi nyumbani hazingatii anachokula. Anaweza akawa amepunguza kiwango, lakini anaendelea kula vyakula vile vile vilivyomnenepesha, lakini anakula kwa uchache. Kwa hiyo hawezi kupungua uzito. Kwa hiyo siri kubwa, mtu akitaka kupungua uzito hata kama amekaa, njia ni rahisi sana, ni kuzingatia ubora wa chakula ambacho unakula kwa 95%. Nikwambie hivi, tunaweza tukabeti.
Kabeti.
Yaani tufanye zoezi moja. Wewe ufanye mazoezi ya nguvu, alafu ule chakula chochote kinachopita kwenye paji la uso wako, hautapungua. Lakini mimi naweza nisifanye mazoezi yoyote nikaa ni mtu wa kulala kitandani, si ndio hivyo? Lakini nikazingatia ubora wa sahani ambayo ninakula kila siku, mimi nikapungua uzito bila hata mazoezi.
Ala.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba swala zima la kupungua ni kwenye sahani. Watu wengi ndipo hapo hawaelewi.
Ukitaka kupungua, zoezi la kufanya ni kudhibiti aina ya chakula ambacho unakula. Ndio maana mimi nilikuja kuona kumbe ni kweli hawa watu wanatupotosha wanapotuambia unene ni ulafi. Unene ni uvivu wa
Au uzembe
Mm.
kuutumikisha mwili.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa huyu mtoto mdogo kwa nini amenenepa? Toka tu anatoka tumboni mwa mama yake ana kilo 5. Huu ulafi ameutoa wapi?
kwa mama yake.
Umeona? Haya, hebu angalia tena kwamba kama ni uvivu, sasa huyu mgonjwa mwenye kiharusi ambaye atembei ana kilo 120, nitamsaidiaje apungue uzito huku akiwa amekaa? Hapo ndipo unatakiwa utafute njia nyingine ya kumsaidia mtu kama huyo.
Mm.
Ndio maana sasa tukatengeneza sayansi ya mapishi. Sayansi ya mapishi kwa 95%, mtu hata kama ana ulemavu, hata kama magoti yamesagika, hata kama pingili zimesagika, hata kama yeye hawezi kupiga hata hatua moja, ana hema kwa tabu, sisi tunaweza tukamsaidia akapungua uzito hata kama amekaa. Tuna meal plans 5
Mm.
za kumsaidia mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo ukitaka kupungua uzito kirahisi kabisa kwa kufanya mazoezi tu ya kawaida ni kuhakikisha kwamba unakula vizuri. Lakini simaanishi kwamba mazoezi ni mabaya.
Mm.
Mm.
Mazoezi yana manufaa mengi katika mwili wa binadamu. Mazoezi yanaamsha mzunguko wa damu. Mazoezi yanasaidia upate usingizi mzuri.
Mm.
Mazoezi yanasaidia mwili uweze kuondoa sumu. Mazoezi yanaweza kusaidia kurekebisha homoni zako zikae vizuri. Mazoezi ni mazuri, yanaimarisha umeng'enyaji wa chakula. Mazoezi ni mazuri. Mazoezi yanakufanya uwe na umbo zuri, ushepu imekaa mahala pake, umenielewa eh?
Mm.
Lakini mazoezi si njia au sio nyenzo namba moja ya kupunguza uzito.
Mm.
Ukitaka kupunguza uzito 95% ni sahani, 5% ndo mazoezi.
Mm.
Yaani kula ni lazima, mazoezi ni hiari.
Kweli.
Sawa sawa.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo hapo tunawaambia kwamba wafuatiliaji wetu wa afya, unaweza ukafanya mazoezi na bado usipungue kilo zako kama haujazingatia kwanza sahani yako, unakulaje. Unachokula ndo kinachoweza kukusaidia kupunguza uzito, si ndio Esther?
Naam, ni kweli kabisa.
Mm.
Lakini kuna mdau mwingine aliuliza kwamba inakuwaje kwa mfano dokta, unasikia? Yeye anasema kwamba inakuwaje kwa mimi ambaye ninafanya diets kwa ajili ya kupungua, lakini kuna baadhi ya sehemu sipungui. Kwa mfano huku kwenye nyama za mikono nakwambia, lakini bado nyama za mikono bado. Je, diet ina mtindo wa kupunguza sehemu baada ya sehemu au mwili mzima au hiyo imekaaje?
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa ni kwamba tu kwamba kila mtu ana unene wa aina yake.
Mm.
Kuna watu ambao wananenepa kwa kujaza mafuta ya ziada kifuani. Kuna watu ambao wananenepa kwa kujaza mafuta kwenye miguu na mapaja,
Mm.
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 alafu tumbo anakosa. Kuna watu ambao wana central obesity, wananenepa wanatengeneza kitambi, lakini kwingine ni wembamba.
Mm.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kila sehemu na unene wake. Kuna watu ambao wananenepa kwa kuwa na mikono mizito sana. Umenielewa eh?
Mm.
Lakini sasa nikwambie siri moja.
Mm.
Yale mafuta yaliyoanza kuwekwa kwenye mwili wako ndiyo yatakayomalizia kutoka.
Mm. Kivipi yani?
Umeniacha njia panda da.
Mm.
Ninamaanisha kwamba
Mm.
Mm.
wewe kabla hujawa na nyama tumboni ulianza kwanza kukerekwa na mikono.
Mm.
Baadaye ndo ikaja nyama matuta tumboni.
Mm.
Baadaye ndo ikaja mapaja yakaanza kunenepa, yanasagana.
Mm.
Yakigusana hivyo, mbona naona kama inachubuka, namaliza nguo zangu.
Mm.
Mm.
Lakini vyote hivyo vilianza taratibu.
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 Unashtukia miguu mizito, huwezi kunyanyua mguu.
Mm. Mm.
Vilianza taratibu taratibu. Umenielewa eh?
Mm.
Mm.
Kwa maana hiyo ni kwamba ukitaka kuanza kufanya zoezi la kupunguza uzito, yale mafuta ambayo yalianzia ndo yatakayomalizia kutoka.
Mm.
Mm. Kwa namna hiyo hapo nimekuelewa. Mm.
Kwa maana hiyo itashangaa sasa miguu inaenda nani, utashangaa mapaja yanashrinki, utashangaa hips zinapungua.
Mm.
Dokta, kwa nini sasa hips zangu ndo zinaisha kwanza? Dokta, mbona mikono ndo ingeanzia?
Mm.
Umeona, mikono itamalizia. Haukuwa na hips hizo kabla haujawa na mikono.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mikono inaanzia, alafu ndipo mikono ndo itamalizia.
Kama mafuta yalianzia tumboni, mafuta ya tumboni ndo yatamalizia. Kwa hiyo kile kilichoanza ndo kitakachomaliziwa. Kwa hiyo ni uvumilivu tu. Mafuta yale pia ambayo yamegoma kutoka yatafikiwa. Ni jambo la muda.
Kwa hiyo ina maana ni kitu cha kawaida.
Ni jambo la muda.
Oh, kwa hiyo inatakiwa wawe wavumilivu. Kama walivyoukubali unene, basi wakubali na uvumilivu wa kupungua.
Mhm.
Yes.
Swali jingine dokta, mtaani wanauliza, watu wanauliza kwamba mimi hapa ninapungua, nguo zangu zinanipwaya. Yaani mwili unapungua unene, lakini kilo hazishuki. Unakuta labda mtu alikuwa na kilo 100, amepungua mwili lakini bado uzito uko pale pale.
Unajua kitu kingine ambacho watu wengi hawaelewi ni kwamba unaweza ukapungua kwa sababu kuu zifuatazo.
Mm.
Uzito wako unachangiwa na vitu vingi. Kwanza unachangiwa na mafuta ya ziada ulionayo, misuli yako, na uzito wako pia unachangiwa na mifupa yako, uzito wako pia unachangiwa na kiwango cha maji ulionayo mwilini mwako.
Mm.
Mara tu baada ya kuanza kufanya program hii, kinachotokea ni kwamba maji, mwili huwa unanyauka. Yaani maji yanapungua mwilini.
Mm.
Maji yanapopungua mwilini, unaona mabadiliko makubwa sana ya uzito katika scale. Baadaye unashangaa kwamba haupungui tena, ila unakuwa unanyauka. Yaani unapoteza body fat, zile nyama uzembe zinapotea, lakini haupungui. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwili unafanya adjustment. Mwili unafanya adjustment, yani mgawanyo wa mafuta, kwamba kuna kitu fulani kimetoka, sasa hivi tunafidishiaje? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kiwango cha misuli huongezeka, halafu mafuta hupungua. Kwa hiyo hapo kutakuwa na zero gain na hakuna mafuta yatakuwa yamepotea na mzani hautabadilika. Hii ni kwa sababu misuli huwa inaongezeka kidogo, halafu mafuta yanapotea. Kwa hiyo mafuta yanapopotea, misuli inaongezeka.
Mm.
Hii inategemea na diet ambayo mtu anakula. Ndio maana nimesema kwamba katika programu yetu ya sayansi ya mapishi, kinachotokea ni kwamba unapoteza mafuta alafu una gain muscle. Kwa you lose body fat then unafanya lean mass gain. Ndicho kinachotokea.
Mm.
Ndio maana mtu ni vigumu sana kutepeta sana anapokuwa anatekeleza programu yetu ya sayansi ya mapishi.
Hapo sawa. Kwa sababu watu wengine wanakuwa wanahofia. Sasa kwani mi najitahidi, nafanya mazoezi, mwili wangu umepungua lakini kilo hazishuki. Na sasa hapo changamoto ni nini? Changamoto tumeshapewa kwamba hizo ni process katika kupungua, si ndio dokta?
Yes, katika kupungua, yes.
Hapo sawa. Na swali jingine kwa wale ambao wanapunguza unene, wanapunguza uzito, wanauliza, je, wakiwa katika hizo process za kuendelea kupunguza uzito na kupunguza unene, wanaweza wakaendelea kula vyakula vya mafuta? Na je, wakila vyakula vya mafuta je, vinaweza vikawasababishia wao kuendelea kunenepa?
Watu wengi wana fikra potofu ya kwamba ukila vyakula vya mafuta vinanenepesha. Hii ni dhana potofu tuliojengewa kwa sababu ya elimu ya kuhesabu kalori. Elimu ya kuhesabu kalori ilituambia kwamba vyakula vya mafuta gramu 1 vina kalori 9 na vyakula vya wanga gramu 1 vina kalori 4. Kwa hiyo tukaaminishwa ya kwamba ukila gramu 100 za mafuta utakuwa umekula kalori 900 na ukila gramu 100 za wanga utakuwa umekula kalori 400.
Mm. Mm.
Na kwa sababu mashirika ya afya yanatushauri ya kwamba tusizidishe kalori 2600 sisi wanaume na wanawake wasizidishe kalori 2000, basi kilichokuja kutokea ni kwamba vyakula vya mafuta vimeonekana ni vyakula ambavyo vinanenepesha kwa sababu vina calories nyingi, vitakufanya uzidishe calories. Lakini ukija katika sayansi ya homoni, na homoni ndizo zinazoratibu mtu kunenepa, tutakuja tunaona ya kwamba vyakula vya wanga ndivyo vinavyoratibu sana unene kwa sababu vinasisimua sana homoni ambazo zinahifadhi mafuta na kuyashikilia mafuta usiweze kupungua. Kwa hiyo mafuta hayawezi kunenepesha. Huwezi kula nyama yenye mafuta ukanenepa. Huwezi kula cha parachichi ukanenepa. Kwa hiyo mafuta hayanenepeshi.
Kitambi kinatokana na sukari ya ziada iliyokosa matumizi imehifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Kwa kadiri mtu anavyozidi kuongezeka kitambi, inamaanisha ya kwamba anazidi kuongeza hazina ya sukari katika mfumo wa mafuta. Kwa hiyo kitambi kinatokana na sukari iliyohifadhiwa mwilini katika mfumo wa mafuta, na si vyakula vya mafuta vimehifadhiwa mwilini katika mfumo wa mafuta. Ingawaje katika sayansi ya mapishi kuna mafuta ambayo sio mazuri kupikia chakula. Haya mafuta tumekuwa tukijadili kwa kina, na kwa yule ambaye anaanza kunisikia kwa mara ya kwanza anaweza akapata kitabu cha sayansi ya mapishi akajifunza aina ya mafuta mazuri na mabaya ya kutumia. Lakini pia anaweza akaingia katika YouTube channel yangu akaandika tu mafuta ya kupikia Dr. Boaz Mkumbo MD, ataweza kupata video mbalimbali ambazo nimerekodi nikieleza mafuta yapi mazuri kupikia na yapi ambayo anatakiwa kuyaepuka ili aweze kujitibu magonjwa yake ya lishe.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa yule ambaye anahitaji kupunguza uzito, anahitaji kupunguza kitambi, mwenye shida yoyote ile katika mwili wake anaweza akatumia kitabu cha sayansi ya mapishi kutatua tatizo lake.
Exactly. Kuna vyote unavyoniuliza hivi nimeeleza vizuri na vinahitaji tu uvumilivu ili kuweza kufikia malengo.
Asante. Na kuhusu hizo meals plans, programs mbalimbali ambazo unatumia kwa wagonjwa wako ama kwa watu ambao wanahitaji msaada wa kidaktari juu ya kupunguza uzito pamoja na kitambi, wanaweza wakazipataje?
Unajua mimi siku zote sio mchoyo. Ndio maana huwa napenda yeyote anayenisikiliza apate kubadilika ili siku moja nisikutane naye ana kwa ana akiwa anaumwa na nilalamikia magonjwa mengi. Shida inakuja mtu kuniamini na kuyafanyia kazi haya. Lakini dhamira yangu ni nyeupe kabisa na sihitaji watu wote waje kwangu. Kinachotokea tu ni kwamba ni watu wengi hawaamini ninayoyasema. Lakini kwa yule anayeniamini nitamuomba afanye zoezi hili. Aingie katika Google, aandike tu Nsambo Shop. Nsambo Shop katika Google.
Shop.
Akiandika tu Nsambo Shop itafunguka duka letu la mtandaoni. Atakuta tumeweka majarida mbalimbali. Ataweza kupata jarida ambalo linaweza kumsaidia kupunguza kilo 8 mpaka 10 ndani ya mwezi mmoja, kama yeye yuko zaidi ya kilo 100. Na jarida hilo hilo kama mtu yuko chini ya kilo 100 anaweza kupungua kilo 5 mpaka 8 kwa mwezi. Zoezi hili anaweza kulifanya ndani ya miezi 4 na akaniletea ushuhuda. Na hili jarida linauzwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo yeyote ambaye ananisikiliza aingie tu katika Google, aandike Nsambo Shop, ataingia kule, atapewa maelekezo. Kadri anavyozidi kubonyeza atakuwa anapewa maelekezo, ataweza kulipia kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, kwa njia mbalimbali za malipo ambazo tunazipokea, na atapata jarida hapo hapo katika simu yake, katika email yake.
Haya, mfuatiliaji mpendwa, mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, ushindwe wewe tu kupunguza unene pamoja na vitambi. Esther, yani watu washindwe wao tu kupunguza unene.
Naam. Kwa kweli washindwe wao, lakini mambo yote yanapatikana Nsambo Shop.
Nsambo Shop. Mpaka siku nyingine, mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya. Leo tulikuwa na maswali mbalimbali juu ya namna ya utunzaji wa mwili hususani kwa wale wenye kitambi pamoja na uzito mkubwa pamoja na unene. Mpaka siku nyingine, bye bye.